Najua hakuna kitu ambacho kinaumiza sana kama mtu umesoma shule, tena pengine umesoma kwa tabu sana, lakini una apply kazi haupati kazi. Pengine ni mwaka wa 4, mwaka wa 5, una apply na kuapply lakini haujawahi kupata kazi. Lakini kuna wale ambao hawajasoma kabisa na wamepata hizo kazi. Unajiuliza upati majibu. Najua kabisa unamkumbusha hata Mungu. Wewe mwenyewe Mungu ulisema kwenye Mithali sura ya 4 mstari wa 13 kwamba mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Wewe Mungu ulisema, mbona nimesoma, mbona nakuomba Mungu, mbona haufanyi? Nisikiza kwa makini, hata usipanic. Mkumbuke Danieli na kina Shadrach, Meshach na Abednego. Walienda darasani, walisoma elimu ya Wakaldayo. Lakini siku ambayo ilipatikana kazi ambayo walitakiwa wafanye kwa Nebukadreza, Nebukadreza alienda kuwaita watu wengine kabisa, wachawi, sijui wanajimu wa Wakaldayo. Hicho kitu kwa kweli kilishangaza, hata mimi tu kinanishangaza ambaye sikuwepo kwenye hilo tukio, lakini najua na wewe kitakuwa kinakushangaza. Ndio hivyo hivyo na maisha yako na wewe yalivyo, kwamba umesoma vizuri, una elimu, lakini kila kazi zikitoka, experience miaka 5, experience miaka 3, na wenye experience na wewe una elimu kubwa kuliko wenye experience, lakini kwa sababu wao wana experience basi wanapewa kipaumbele. Lakini usife moyo. Leo nitakwambia kwa nini haupati kazi. Tutatumia kitabu cha Danieli sura ya kwanza na ya pili. Cha kwanza kabisa, kwa nini haupati kazi? Muda wa Bwana bado. Biblia inasema kusoma kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza kwamba kila jambo na majira yake. Huu sio wakati wa Mungu wa wewe kupata kazi. Haimaanishi kwamba hauna vigezo. No, una vigezo. But huu sio muda ambao Mungu amepanga wewe upate kazi. You have to understand that. Na ukilikubali hilo tu utapata amani ya moyo. Nakwambia, kinachokufanya ujiulize sana, uumie sana ni kwa sababu haujakubali kwamba saa yako na saa ya Mungu ni vitu ambavyo vinaenda vitu viwili tofauti. Kwa hiyo shida inaanzia hapo. Unachotakiwa kufanya ni kukubali kwamba huu sio wakati wa Mungu. Unatakiwa ukumbuke kitu kimoja. Ukisoma kwenye Danieli sura ya kwanza, kuanzia mstari wa 19 inasema, naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hakuonekana waliokuwa kama Danieli, Hanani, Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akaona ya kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koresh. Sijui kama kuna mtu umeelewa hapa kwamba Nebukadreza aliwaona kina Danieli wanafaa, kwamba wanafaa kweli kweli kuwa watu wake wa karibu, watu wenye hekima ambao wanaweza kutumika kwenye masuala ya serikali na masuala binafsi. Lakini ukisoma kwenye sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza utasoma mwenyewe hapa Nebukadreza alivyokuwa ameota ndoto. Alivyoota ndoto, alivyoshindwa kutafsiri, akasema mfalme kwamba waitwe wanajimu, waitwe wale watabiri, wale ambao walikuwa wanatumika. Mstari wa pili nasema, ndipo mfalme akatoa amri kuwaita wachawi, wasihili, Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi akaingia wakasimama mbele yake. Unaona kwamba mfalme aliona kabisa Danieli, Hanani, Mishaeli na Azaria wanafaa sana. Lakini alipopata tatizo ambalo wakina Danieli wangeweza kulisolve, hakuwaita wao. Kwa nini? Kwa sababu muda wa Mungu ulikuwa sio tayari kwao. Kwa hiyo mfalme akawaita wale watu ambao walikuwa wamewazoea, wenye uzoefu. Na ndio ilivyo kwamba una apply kazi, wanapewa wenye uzoefu, Wakaldayo, wachawi, wasihili, wanajisi ndio wanaopewa, kwa sababu wao wana uzoefu na hayo mambo, wamefafanua mambo mengi sana, wametabiri mambo mengi sana, lakini wewe ni fresh from school, kwa hiyo hauwezi kupewa kipaumbele na unajiuliza kwa nini. Okay, lakini jibu lake umelipata hapo kwamba muda wa Mungu unakuwa bado, na utaona mbeleni kwa nini nasema muda wa Mungu ulikuwa bado. Ni kwamba muda wa Danieli kupata kazi na wengine ulikuwa bado. Danieli ndio alikuwa anafanya kazi kwenye kasri, kwa sababu Biblia inasema Danieli akadumu huko. It means kwamba akadumu kwenye kasri, lakini haituambii kwamba alikuwa na cheo au alikuwa amepata kazi. Pengine alikuwa anapita tu random hivi, kwa sababu Biblia haijatuambia hapa Danieli naye alikuwa miongoni mwao, no. Ila Danieli alivyoona imetolewa kauli kwamba wauliwe wote, ndio Danieli akauliza kuna nini? Kwa sababu pale ndipo ambapo muda wa Mungu ulikuwa umeanza, kwamba Danieli akauliza kuna nini kwenye hii sura ya pili, kwamba kuna nini? Unaona, ndo akauliza Biblia inasema kusoma kwenye Danieli sura ya 2 mstari wa 13. Basi ile amri ikatangaza, hao wenye hekima waliokuwa karibu na kuuawa watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Kumbuka kwamba Danieli hakuwepo kipindi ambacho wanatafsiri, hakuwepo kwenye walioshindwa, lakini alikuwa included kwenye walioshindwa. Unaona? Lakini pale ambapo ilipigwa mbio ndipo Danieli alipojua kwamba kuna tatizo. Danieli akarudi kumuomba Mungu. Aliporudi kumuomba Mungu, Mungu akampa tafsiri ya ndoto ile Danieli. Kwa hiyo alipompa tafsiri ya ndoto ile Danieli, Danieli akamwambia mfalme. Tunarudi kwamba mfalme kuanzia mstari wa 46 kwamba mfalme alivyoona hivyo akasema Mungu wa Danieli ndiye Mungu mkuu. Kwa hiyo mfalme akamwambia Danieli, unataka nini? Mfalme akamweka Danieli, akampa sasa kazi Danieli ya kuwa liwali. Kwa nini? Kwa sababu huku kote kwa Nebukadreza anawaita wachawi wa asili, ilikuwa sio muda wa Mungu wa kumpa Danieli cheo katika kasri la Nebukadreza. Kwa hiyo ulivyofika muda, Mungu alimpa Danieli kazi, na Danieli naye akawakumbuka wenzie kwamba mfalme, naomba na hawa nao uwape kazi. Kwa hiyo hapa kilichofanya, kwa nini walichelewa kufanya kazi yao waliokuwa wameajiriwa mara ya kwanza, ni kwa sababu muda wao ulikuwa bado. Kwa hiyo na wewe unapaswa kuelewa kwamba muda wa wewe kupata kazi bado kabisa. Unachotakiwa kujua ni unatakiwa kukop na kile ambacho kipo kinachoendelea. Kama Mungu amekwambia subiri, endelea kusubiri. Usiseme kwamba oh, sijui nini nini. No, endelea kumsubiri Mungu. Sisemi uache kuapply, endelea kuapply, kwa sababu kwenye kuapply Mungu anaweza kapitisha mkono wake hapo, lakini pia anaweza sipitishe mkono wake hapo, mtu akakufuata direct na kukupa kazi, kwa sababu Mungu hapingwi na chochote, hazuiliwi na kitu chochote hapa katikati. Ahofu kuna mtu nimemsaidia kwamba muda wa Mungu bado. Kila jambo na majira yake. Ikifika majira ya wewe kupata kazi, utapata kazi. Kwa hiyo sio kwamba eti wewe labda una mkosi au umelaaniwa au ni nini. No, it's just a matter of time. Kwamba ikifika muda wako Mungu atakuweka pale ambapo unastahili kukaa. Tunaona, tuseme watu wangapi? Wakina Yusufu, Mungu aliwaahidia kwamba watapata kazi, watapata vyeo, watakuwa mawaziri wakuu. Lakini iliwachukua muda mrefu sana mpaka kufika kwenye ile ajira ambayo Mungu alikusudia wafanye. Unaona? Kwa hiyo na wewe amini tu kwamba muda wa Mungu bado. Ukifika muda wake Mungu atakupa kazi kama alivyofanya kwenye Danieli, Hanani, Azaria na nani? Yeah, vyovyote. Na mimi nimezoea Shadrach, Meshach na Abednego. Lakini Danieli, Hanani, Mishaeli, yeah. And kitu cha pili ambacho natakiwa uelewe kwa nini haujapata kazi mpaka leo. Tambua kwamba Mungu anakuandalia kitu kizuri. Mungu anakuandaa au anakuandalia kitu kizuri. Kwa sababu tunajua kabisa ili dhahabu ing'ae ni lazima ipite kwenye moto. Ili wewe baadaye uje utunze hiyo kazi ulionayo, ni lazima upitie haya unayoyapitia ili kutambua wajibu wako wewe kama kijana. Tunaona hata kwa Yohana Mbatizaji ukisoma kwenye Luka sura ya 1 mstari wa 80 kwamba alikaa jangwani. Alikuwa akifundishwa na Roho Mtakatifu. Muda wako ulipoisha kukaa jangwani ndipo akaletwa Yerusalemu. Kuona wewe sasa hivi uko jangwani kwa sababu Mungu anakuandaa kwenda kufanya kile ambacho anataka wewe ukifanye. Tunamuona Danieli katika Yusufu katika maandalizi. Mungu alimpeleka Yusufu kuwa mjakazi kwa Potifa. Mungu huyo alimchukua Yusufu akampeleka gerezani. Huko ni jangwani. Unaona, na wewe sasa hivi upo jangwani. Lakini jambo moja unatakiwa ukumbuke kwamba ahadi za Mungu ni kweli na amina. Unaelewa? Ahadi za Mungu ni kweli na amina. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Unajua Hesabu ngapi? Hesabu 23 mstari wa 19. Kwa hiyo Mungu ambaye amekusudia wewe usome shule na ndio ambaye amekusudia kukupa wewe kazi. Haijalishi hiyo kazi itaonekanaje, lakini kuna kazi ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo wewe kama kijana, you have to understand kwamba Mungu anakuandalia kitu. Kama vile ambavyo tukiagiza keki tunasubiri waiandae, ni the same thing ambayo ukiandaa ukiwa unaomba kazi. Kwa sababu tunaona hata Daniel tumemuona hapa kwamba walisoma ndio elimu ya Wakaldayo, lakini hawakupata kazi hawa wengine. Ila Daniel alikuwa anakaa kwenye kasri humo. Lakini baadaye kwa sababu Mungu alikuwa anaandaa kitu ambacho kitatumika njia ya wao kupata kazi, na ndio hicho ambacho kwa kimetokea. Ulipofika muda sahihi wao walipata kazi. Danieli sura ya 2 mstari wa 46 mpaka wa 49 ndio akina Danieli walipokuwa wamepata kazi. Utasoma mwenyewe hapo.
Kwa hiyo na wewe unatakiwa uelewe hicho kitu kwamba sio kwamba Mungu haoni kama umesoma shule, anajua kabisa kwamba umesoma shule, kwa sababu Biblia inasema kwa maana najua mawazo ninayowazia nyinyi. Jiulize swali, wasichana wangapi wamekataa shule? Vijana wangapi wamekataa shule? Kwa nini wewe umesoma shule alafu Mungu asikupe kazi? Si kweli. Na nachotaka kukwambia kwamba kazi inaweza isiwe ya ofisini, anaweza kukuandalia biashara, lakini ili mradi utapata kazi ambayo itakupa chochote kitu cha kuingia kinywani mwako. Kwa hiyo ni hivyo. Na kitu cha tatu ambacho kwa nini Mungu hajakupa kazi mpaka leo, unaelewa? Umeomba kazi kwa muda sasa, inachosha, eh? Yaani unajua inachosha. Unachotakiwa kuelewa kwamba kumbe hata kumtumikia Mungu ni kazi. Yes. Kumtumikia Mungu ni kazi. Vijana wengi hatuelewi, lakini kumtumikia Mungu ni kazi kama zilivyokuwa kazi nyingine. Kumbuka kwamba wakina Petro, Yohana na wengine walikuwa na kazi za mikono yao wanazozifanya, lakini Yesu akamwambia kuanzia leo mtaacha kuvua samaki, mtaanza kuvua watu. Kwa hiyo you have to understand kwamba hata kumtumikia Mungu pia ni kazi. Kama wewe ni mtu ambaye unatumika kanisani, ichukulie hiyo kama ni kazi yako. Unatumika kwenye uimbaji, unatumika kwenye labda kuhubiri Injili, unatumika kwenye kupanga viti, unachukulia kama ni kazi yako ya ofisini hiyo kitu, kwa sababu kwenye kila kitu Mungu ana malipo. Biblia inasema ukisoma kwenye Wagalatia 6 mstari wa 7, msidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Hicho unachokipanda, ukionyesha uaminifu mdogo kwenye hiyo kazi ambayo Mungu amekupa, either ya uinjilisti, either sijui ya kitu gani, Mungu ana uwezo wa kukutoa hapo kukupeleka sehemu nyingine ambayo unastahili kwenda. Kwa hiyo amini tu kwamba hata kumtumikia Mungu ni kazi. Sio lazima uende ofisini. Ni kweli umesoma, lakini Mungu alikupa elimu ya kusoma kwa sababu alitaka ujue kusoma, ujue kusoma maandiko ili wahubirie watu wengine. Hilo pia tunatakiwa tuliweke akilini. I remember one time nilikuwa na gombana kweli na Mungu kwamba hii Mungu inakaaje? Yaani sielewi inakaaje. Kwa nini kazi zinakuja alafu kila nikiwa karibu kabisa nakaribia kupata kazi and then kuna kitu kinatokea. Why? Na kwa nini zikija kazi temporary tu nazipata za hapa na pale? Nikaja kugundua kwamba kama nikipata kazi I mean permanent, au sitapata muda wa kweli wa kumtafuta Mungu. I know myself kwamba nitakuwa busy na kazi kiasi kwamba tu, lakini Mungu amenipa hiki kitu, na sisemi kwamba eti nini, Mungu amenipa hiki kitu kwa sababu anaamini kwamba anaweza kuwa pamoja na mimi na anaweza kunitumia mimi kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo yes, kuna vitu vingine ambavyo nafanya binafsi, lakini ndio hicho nilichoka kukwambia kwamba Mungu atakupa kitu ambacho kitakuwa kinakusaidia financially, lakini kazi yako itakuwa ni kumtumikia Mungu na kumtangaza Mungu. Believe me or not, kina Petro kazi yao ilikuwa ni kumtumikia Mungu, waliacha kazi zao ambazo zilikuwa zinawaingizia wakaenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hata kumtumikia Mungu pia ni kazi. Badilisha mtazamo kwamba lazima ukae ofisini. No, ni hivyo tu. Pointi yetu ya nne, nataka kuambia kwamba kwa nini haupati kazi ni kwa sababu umekata tamaa. Unajua Biblia inasema kimtokacho mtu, kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Kuna watu ambao mmekata tamaa kabisa kabisa, yaani huapply kazi, hautafuti kazi, haufanyi kazi. Nisikize kwa makini. Ni kweli umesoma shule, lakini nyumbani kuna kazi, nyumbani kwenu kuna kazi, unaelewa? Wewe kama binti kuna kufanya usafi, kuna kupika, kuna kufua. Haufanyi hata hizo kazi kwa sababu umeshakata tamaa. Kwa nini wakiwa wanatangaza kazi wanasema anahitajika dada wa kazi za ndani? Kwa nini wanasema hivyo? Kwamba kumbe hata zile kazi za ndani ni kazi, lakini wewe umekata tamaa, hata zile za ndani hufanyi, za nje hufanyi, upo kama haupo. Unaelewa? Wewe ni mwanaume, huna kazi, nyumbani kwenu majani yameota mpaka kwenye madirisha, halafu unatafuta kazi. Anza kwa kufanya kazi nyumbani kwenu, kwamba hiyo tamaa ambayo umeikata irudishe, rudisha moyo wako na shauku yako kubwa. Biblia inasema kusoma kwenye Luka 16 mstari wa 10, aliye mwaminifu kwa kidogo atakuwa mwaminifu hata kwa kile kikubwa. Kwa hiyo hupaswi kukata tamaa kwamba umejikatia tamaa hata kwenye kazi ambazo zinaonekana, unataka mpaka zile ambazo huzijui. Anza kwa kufanya sasa. Wekeza moyo wako kwenye leo, kwa sababu kesho anaijua Mungu. Unaona, kusoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 33. Kwa hiyo sio kwamba eti ndio ajira ngumu, hatukatai, Kila mtu analijua hilo swala, lakini kuna kazi ambazo unaweza kufanya kwa kutumia mikono yako. Biblia inasema Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yako. Tunaelewa mikono yako inafanya nini? Yeah. Kuanzia asubuhi mpaka jioni umekata tamaa. Mikono yako inafanya nini? Mikono yako iko na smartphone, smartphone, smartphone all the time. Huwezi kutandika kitanda. Hiyo ni kazi ya mikono, kutandika kitanda. Hauwezi kufua, ni kazi ya mikono. Kwa hiyo kama hauwezi kufanya vitu vidogo, unafikiri Mungu atakupa kwenye vikubwa? Hapana. Hata wakina Yusufu walianza kwenye vidogo ndio wakavipata vikubwa. Ndio kuna watu ambao wako laki wanaanza kwenye vikubwa, lakini vile vidogo unavifanyia nini? Jiulize swali, wakina Daudi walibarikiwa kwa sababu walikuwa wanafanya kazi za nyumbani. Mungu aliwaamini kwa sababu walianza kwa kufanya kazi za wazazi wao. Daudi alikuwa anachunga kondoo wa baba yake. Kwa nini Mungu alimwamini kwenda kuchunga wana wa Israeli? Kwa sababu ya uaminifu wake aliofanya akiwa kwenye nyumba ya Yese. Lakini vijana wengi leo ni wavivu. Sisi tumekuwa wavivu, wavivu, wavivu. Kazi za nyumbani hufanyi wewe kama binti, hupiki, hufui, hufanyi chochote. Wewe mda unawaza upate wapi pesa, ukaweke tips, upate wapi pesa, sijui ufanye. Sisemi ni kitu kibaya kujipenda. Yes, it's fine. Lakini nyumbani unafanyaga nini? Ni kweli huna ajira, lakini nyumbani unafanyaga nini? Upiki, ufui, uoshi vyombo, hufanyi chochote. Eti tu kwa jina moja, sina ajira, nimesoma ndio sina ajira. Mi nafikiri kuna muda sometimes hadi nasahau kama kweli nimesoma shule, kwa sababu sasa hivi imefika kipindi ambacho naweza kufanya kitu chochote, yani chochote, yani chochote, kazi za nyumbani iwe sijui kukwetua, I don't know, chochote, kwa sababu naamini kabisa kwamba kama ninaweza kufanya hivi vidogo, kuna vikubwa ambavyo vinakuja mbeleni. Unaona, kama naweza kufanya kwenye vile ambavyo wengine hawawezi kufanya, basi naamini kwamba Mungu hata hiki anaona kama ni sadaka mojawapo. Baraka za wewe kupata kazi zinaanzia nyumbani kwenu, kwa wazazi wako. Wazazi wako wanasema nini kuhusu kazi za nyumbani? Kazi za mikono yako za nyumbani, unafanya nini? Kama haufanyi vizuri, usitegemee utapata baraka, kwa sababu wazazi wana uwezo wa kukubariki na kukulaani vile vile. Kwa mzazi mwingine anasema kama nyumbani ufanye kazi, unafikiri ofisini kweli kazi za watu mtafanya kweli? Tayari tunajua kabisa mbingu, nani, dunia, mbingu na nchi viliumbwa kwa neno. Kwa hiyo mzazi wako akishasema neno tayari hilo limeshapewa tiki. Kwa hiyo kama binti, kama kijana, kumbuka kutokukata tamaa. Yaani usikate tamaa kiasi kwamba uache kufanya kazi zote. No, don't do that. Fanya zile ambazo unaweza kufanya. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo, kwa nini haupati kazi? Ni kwa sababu umeacha kuomba. Yaani maombi wewe hauna kabisa. Sisemi maombi ya kutuma kazi. No, maombi kabisa in general. Hauombei CV zako, hauombei kazi yako, hauombei, umeacha. Tukumbuke mfano ule ambao Yesu alisema, ukisoma kwenye Luka 18 mstari wa kwanza, inasema kwamba kulikuwa kuna huyo mwanamke mmoja alikuwa anafanya nini? Anamdai huyo kazi, akawa anamfuata kila siku mpaka yule mtu akasema kwamba huyu mwanamke ananisumbua, lazima nimpe haki yake. Kwa hiyo na wewe unapaswa ufanye hivyo hivyo, kwamba zidisha maombi, endelea kumkumbusha Mungu. Biblia inasema kwenye Isaya nafikiri ni 62 mstari wa 6, inasema enyi wa kumkumbusha Bwana msinyamaze, wala msimwache Bwana akanyamaza mpaka atakapofanya Yerusalemu kuwa imara. Kwa hiyo na wewe zidisha maombi, usiache kuomba mpaka Bwana atakapofanya kuwa imara. Sisemi kwamba uende Mungu, Mungu naomba kazi. No, anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo kazi ambayo hauioni. Sema Mungu nakushukuru, asante kwa ajili ya kazi nzuri. Asante kwa ajili ya hiyo kazi ambayo umenipa. Asante kwa ajili ya kile kitu ofisini. Asante kwa, yani hivyo, asante, asante. Zidisha maombi na maombi na maombi zaidi na zaidi. Jina langu naitwa Tabitha. Msisahau kusubscribe, kulike, comment and share. Bye, see you next time. Nawapenda sana. Mungu awabariki, akawakumbuke kwenye hizo kazi ambazo mmeomba kwa namna moja ama nyingine, lakini akawakumbushe mfanye kazi ndogo ndogo ili muweze kufanya kazi zile kubwa. Bye, see you next time. Nawapenda sana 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 sana.